Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia na kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Nashukuru Mungu amenipa kibali, amenipa uzima, amenipa afya. Nipo salama, naendelea vizuri, namshukuru sana Mungu. Natumaini pia hata wewe ambaye unanisikiliza hapo upo mzima na mwenye afya njema kabisa, ingawa majaribu au matatizo kwa mwanadamu ni jambo la muhimu sana. So unapopata matatizo au changamoto mbalimbali, kitu kikubwa tu ni kumshukuru Mungu. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, sio pale unapopata furaha ndio unashukuru. Hata katika nyakati za huzuni pia shukuru, maana ni mpango wa Mungu. Mungu ana kusudi na wewe pale unapopita, elewa Mungu ameweka kusudi. Lile ni daraja la wewe kuvuka kwenda sehemu nyingine. So kila wakati na kila saa lazima tumshukuru Mungu, hata kwa hii pumzi ambayo tunaitumia, kwa uzima, kwa afya. Wengine wapo hospitalini wamelala, lakini sisi tupo hapa tunaendelea kumsifu Mungu na kumwimbia Mungu. So lazima tumshukuru Mungu sana sana. Namshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ambayo amenipa, si kwa akili zangu wala kwa nguvu zangu, bali ni kwa neema ya Mungu na uwezo wa Mungu. Mwana wa Mungu, leo nina somo ambalo hili somo kwa namna nyingine linaweza likabadilisha maisha yako, kukutoa sehemu ambapo umekwama na kuweza kukupeleka sehemu nyingine kabisa ambayo hukutegemea. Yawezekana upo katika vifungo vingi ambavyo umefungwa bila wewe kujua, lakini hiki ambacho Roho Mtakatifu amekiandaa juu ya maisha yako kina uwezo wa kubadilisha maisha yako kabisa, na watu wanaokuzunguka wakashangaa imekuwaje. Na watu wengi wanaweza wakasema ya kwamba labda umetumia nguvu zingine tofauti na nguvu za Yesu. So mawazo ya watu yanaweza yakaja mengi, lakini kumbe ni hiki ambacho Roho Mtakatifu amekileta kwako ili ukiamini, na utakapokiamini ukakifanyia kazi, kina uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Kina uwezo wa kubadilisha jambo lililokuwa gumu kwako na kulifanya lile jambo likawa jepesi kwenye maisha yako. Watu wengi tupo katika vifungo, watu wengi wapo katika vifungo, wamefungwa, lakini wanatafuta namna ya kuweza kujifungua. Katika hiyo namna ya kuweza kujifungua wanajikuta wamekwama kwa sababu bado hawajapata majibu yaliyo sahihi juu ya maisha yao. Walio wengi wetu wana magonjwa ambayo hayo magonjwa yanawasumbua ndani ya miaka, ndani ya masiku kadhaa na kadhaa, lakini bado hawajapata jibu la kuweza kufumbua au la kuweza kuponya huo ugonjwa walio nao. Lakini leo nimekuletea somo moja ambalo linaitwa Yesu Kristo ana majibu juu ya afya yako ukimtegemea yeye. Yesu Kristo ana majibu ya afya yako ukimtegemea yeye. Yesu Kristo ana majibu ya afya yako ukimtegemea yeye. Narudia tena, Yesu Kristo ana majibu ya afya yako ukimtegemea yeye. Sasa kumekuwa kuna changamoto ya kwamba watu wanapopatwa na majaribu au ugonjwa, mara nyingi sana wanaliweka mbali jina la Yesu. Sasa kabla sijaingia kufundisha hapo, nimekutajia tu somo, tutatembea katika somo hili ambalo linasema Yesu Kristo ana majibu ya afya yako ukimtegemea yeye. Sasa kabla sijaanza kuelezea kiundani zaidi, hebu funika macho yako tupate kuomba ili tumshirikishe Roho Mtakatifu aweze kutufundisha yeye. Basi funika macho yako tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka.
Tazama Baba, wakati huu na saa hii watoto wako tunapoenda kumega mkate wa kiroho. Roho Mtakatifu, tunakutegemea wewe, ukae mwalimu mkuu, uweze kutufundisha, kutuelimisha. Baba, kanitumia tu kama chombo ambacho umekiandaa kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa watu wengine. Bariki msikilizaji anayetumia muda wake na kutumia MB zake. Bwana ameacha majukumu yake, lakini ameweza kuketi hapo ili asikilize hiki ambacho umekiandaa. Bariki familia yake, bariki kazi zake, bariki kila sehemu anapopagusa, bariki katika safari zake na mambo yake yote anayoyafanya. Roho Mtakatifu kamtakase. Naomba kwa hayo machache ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Hebu tukaumege mkate huu ambao Roho Mtakatifu amewachia majira ya leo. Mwana wa Mungu, nakuomba sana usikimbie hapo ulipo. Hebu chukua huu muda na hii saa uweze kujifunza hiki. Yaani usikimbie, hebu endelea kubaki hapo. Hautapoteza MB zako wala hautapoteza muda wako wa bure. Kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu ameliandaa juu ya maisha yako. Tukisoma Biblia, kuna watu ambao walikuwa wana ugonjwa, lakini katika ule ugonjwa wao walikuwa bado hawajamtegemea Yesu. Na katika kutokumtegemea Yesu kwao bado walizidi kutumia vitu vingi, walitumia gharama nyingi, walijaribu kupambana huku na kule, lengo na kusudi lao wapate uponyaji. Lakini hawakutambua ya kwamba kuna jina la Yesu ambalo ndo dawa ya afya yako. Na yawezekana leo tunavyozungumza hivi, wewe unayenisikiliza, yawezekana una ugonjwa ambao unakusumbua. Umejaribu kutafuta dawa, umejaribu kwenda kwa matabibu, umejaribu kufanya kila namna, lengo na kusudi ni kwamba upone. Na umepambana kwa huku na huku ili upone, na inaonekana umechukua muda mrefu sana, lakini majibu bado hujayapata. Sasa kuna jina la Yesu ambalo hili ndo dawa. Endapo kama ukilitegemea, endapo kama ukimtegemea Yesu na kumwamini katika maisha yako, hilo ndo jibu sahihi kwenye maisha yako na ndo dawa ambayo ina uwezo wa kuponya gonjwa lako. Sasa tukisoma katika kitabu cha Marko ile sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 25 hadi 29, kwa haraka haraka tu kuanzia 25 hadi 29, tunakuja kumpata yule mama aliyetokwa na damu miaka 12. Yule mama alihangaika kwenda kwa matabibu, alitumia gharama nyingi, alitumia fedha nyingi, alitumia vitu vyake vingi sana, na alijaribu kupambana kwa hali na mali, lengo lake apone. Lakini kuendelea kupambana kwake huko na kujitoa na kutoa vitu vyake vingi anavipeleka kwa matabibu, lengo apone, lakini bado hali yake ilizidi. Biblia inatuambia hali yake ilizidi kuwa mbaya, wala hakupata matumaini ya kwamba atakuja kupona. Bado jinsi alivyokuwa anaendelea kupoteza vitu vyake au kutoa vitu vyake, akijaribu kupata tiba ya kuweza kudhibiti ule ugonjwa aliokuwa nao, lakini bado Biblia inatueleza bado hali yake ilizidi kuwa mbaya. Lakini siku moja akasikia jina la Yesu. Aliposikia jina la Yesu pamoja na kutoka damu kwake hakuweza kuvumilia, ilibidi anyanyuke. Biblia inatuambia akapita katikati ya mkutano nyuma, akaenda kugusa lile vazi la Yesu. Na baada ya kugusa lile vazi la Yesu, alijisikia kwamba mwili wake umepata uponyaji, na ile damu kuanzia pale ikakoma. Na katika kukoma kwake haikutoka tena. Kwa tunakuja kupata kwamba kumbe jina la Yesu ndo dawa. Kumbe jina la Yesu ndo linaweza likaponyesha magonjwa. Kumbe jina la Yesu ndo linaweza likamuokoa mtu ambaye alikuwa yupo katika shimo ameshindwa kujichomoa. Tukilitaja jina la Yesu lina uwezo wa kumuokoa na kumweka huru. Sasa Biblia inatueleza huyu mama Alipolisikia jina la Yesu, aliposikia kwamba Yesu yupo sehemu fulani, alipita katikati ya mkutano, nyuma ya mkutano. Hebu acha tupasome ili tupate kupaelewa vizuri. Katika kitabu cha Marko 5 na ule mstari wake wa 25, nitasoma tu hadi 29. Biblia inasema ya kwamba na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na mateso mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. 29 Biblia inasema mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Kwa hiyo baada ya kuligusa tu lile vazi la Yesu, Biblia inatueleza baada ya kuligusa tu lile vazi la Yesu, damu pale pale ilikoma. Na katika kukoma kwake yeye mwenyewe alijisikia hata mwili wake. Unajua, unapobeba kitu kizito, siku ukija kukishusha, mwili wako kwanza unabadilika. Ile hali uliyokuwa nayo tayari inakuwa tena upo katika hali nyingine, mwili wako unakuwa mwepesi. So hata huyu mama baada ya kugusa tu lile vazi la Yesu, tayari akaona kuna ishara fulani kupitia mwili wake kwamba zimebadilika. Kwa hiyo alipogusa tu lile vazi la Yesu, tayari damu ile ikaishia pale, na akaelewa kwamba tayari msiba huu umeishia hapa, tena hautakuja tena kunisumbua tena. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba kumbe jina la Yesu ndo dawa kuliko vitu vingine vyote. Yaani ukiliamini jina la Yesu, ukimtegemea jina la Yesu, Yesu ndo afya yako wewe ambaye unamwamini Mungu. Yesu ndo dawa kwenye magonjwa yako, kwenye shida zako, kwenye matatizo yako. Yesu ndo mponyaji wa vitu vyote. Magonjwa yote yanayokusumbua, Yesu ndo ana uwezo wa kuyaponya. Najua wengi unaweza kusema, oh, sijui ugonjwa fulani mbona watu wanao mpaka leo hawajapona, sijui nini, sijui imepanda imeshuka. Lakini amini jina la Yesu. Jina la Yesu ndo dawa ya kila mtu. Yawezekana una ugonjwa ambao unakusumbua, unakutesa, unakuumiza kwa muda mrefu, yani umehangaika hapo awali nilisema umehangaika, lakini bado hujapata ile tiba ambayo ipo sahihi. Sasa leo kuna tiba. Tiba yako ni nini? Tiba yako ni Yesu. Tiba yako ni Yesu. Dawa yako ni Yesu. Hebu rudisha moyo wako nyuma, alafu mtafute Yesu aweze kukuponya. Wengi wetu wa leo tumekuwa watu wa kudanganywa, tumekuwa watu wa kudanganywa, tumekuwa watu ambao tunaendeshwa kama magari mabovu. Sasa unajikuta unakimbilia sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kutafuta uponyaji, alafu unaliacha jina la Yesu. Yaani unamwacha yule mwenye dawa, unaenda, yaani unamwacha, unamwacha Yesu wakati Yesu ndio dawa, unakimbilia kwa watu ili wakusaidie. Mimi tunataka nikushauri kitu kimoja ambacho ni cha kuzingatia sana kwenye ufahamu wako na maisha yako, ya kwamba hakuna mtu awezaye kuponya magonjwa kama Yesu. Yaani Yesu ndo anayeweza kuponya magonjwa yote, lakini hawa watu wengine sijui nini sijui nini, huo ni ulaghai na wanatudanganya sana. So kuwa makini pia katika jambo hili, ugonjwa wako usimtegemee sana nabii ndo atakayeweza kuuponya. Hapo tunadanganyana. Anayeweza kuponya ugonjwa wako ni Yesu. Hebu acha tena nikusomee kitabu kimoja hapa, labda unaweza ukakielewa zaidi kuliko hiki ambacho nimekusomea katika kitabu cha Marko 5:25 hadi 29. Sasa nataka nikusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mstari wake wa Kumbukumbu la Torati 7 Na ule mstari wake wa 15. Hebu usikilize vizuri hapa kwa umakini. Kumbukumbu la Torati 20, Kumbukumbu la Torati 7 na ule mstari wake wa 15. Biblia inasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Bwana atauondoa ugonjwa wako wote ambao unakusumbua. Wote, wala hatatia juu yako malazi yeyote mabaya. Bwana hataweka malazi yeyote mabaya juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, juu ya ndugu zako, juu ya kila kitu ambacho unakifanya kwenye maisha yako. Bwana atakiondoa, wala hataweka malazi mabaya kwenye familia yako, kwenye watoto wako, hataweka malazi mabaya. Bado Biblia inaendelea kusema, inasema ya kwamba, naomba niurudie 15 huo. 15 15, Biblia inasema ya kwamba na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako malazi yote mabaya uyajuayo ya Israeli, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuja kuona ya kwamba Bwana hataweka malazi kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye watu wanaokuzunguka ukimtegemea. Yaani tunahitaji kwanza umwamini Yesu, umtegemee Bwana, uwe mtu wa maombi kwa imani kali sana, kali sana, kali sana sana sana. Bwana atakuponya magonjwa yako. Hakuna kitu ambacho kina uwezo wa kumshinda Mungu. Hakuna kitu ambacho kina uwezo wa kumfanya Yesu asiweze kufanya jambo fulani. Yote kwa Bwana yanawezekana. Hakuna jambo gumu lisilowezekana kwa Yesu. Yote yanawezekana. Kulia kwako au kutaabika kwako, kuteseka kwako, elewa ya kwamba kuna mwisho. Na mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni pale wewe utakapochukua maamuzi ya kuweza kumwamini Mungu na kumtegemea Yesu juu ya afya yako. Afya yako imezoofika, afya yako imeisha. Sasa tiba ya kuirudisha ile afya ni nini? Tiba ya kuirudisha ile afya ni kumtegemea Yesu. Tiba ya kuirudisha afya yako irudi katika hali yake ya kawaida, irudi katika jinsi unavyotaka wewe. Afya yako ina uwezekano wa kurudi. Yaani usikate tamaa ya kwamba eti afya yangu tayari imeshapotea, sijui umeshajikondea, umeshakuaje. Hayo ni mambo ya kawaida kwa mwanadamu yeyote. Yaani ni jambo la kawaida. Lakini sasa kurudisha, ili turudishe ule uhalisia wako wa awali, lazima panahitajika msingi mmoja wa kumwamini Yesu na kumtegemea Yesu juu ya afya yako. Afya yako sio hiyo unayoiwazia, unayoiona wewe. Afya yako sio hiyo ambayo unayo sasa hivi. Afya yako Bwana ameiandaa ni afya nzuri, ni afya ambayo ina matumaini hata kwa watu wengine wanaokutazama. Sasa hebu ikatae hiyo afya ulionayo, alafu mwamini Mungu na Bwana akupe afya ambayo ipo sahihi kwa kila mtu. Magonjwa sijui nini nini, yote hayo yanawezekana. Sasa Yesu Kristo ana majibu. Majibu yapo kwa Yesu. Majibu yapo kwa Yesu juu ya afya yako. Lakini majibu yanapatikanaje? Majibu yanapatikana pale wewe utakapochukua maamuzi ya kuweza kumwamini Yesu na kumtegemea kwenye maisha yako. Hapo ndo majibu yatakapotokea. Lakini usimwamini tu kwa mbwembwe, wala usitegemee tu katika kumwamini kwako huko basi umeshatamka tu na muamini, utaamini ya kwamba labda ndo atatenda kazi kwenye maisha yako tu kwa kulitamka neno. Kuna misingi ambayo inabidi uifate. Umwamini Yesu, uwe mtu wa maombi, chukua muda mwingi sana kumsikiliza Mungu, chukua muda mwingi sana kusoma Biblia, chukua muda mwingi sana kumtegemea Mungu katika maisha yako. Mambo yote yaliyokusumbua yanawezekana kwa Yesu, na muda wake ndo huu sasa. Hebu geuka kule ulikokuwa unakimbilia, hapa kufai. Sehemu moja tu ya kukimbilia ni jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Naitwa Benjamin Mahega. Amen.